Ya habari za muda huu, ndugu mtazamaji, ndugu Mtanzania, ndugu mfugaji. Hapa ni Mwalimu Group Limited na hii ni chaneli yetu ya kila siku, chaneli ambayo inashirikiana na wewe kuweza kushauriana, kuelimishana kuhusu masuala ya ufugaji, hasa ufugaji kuku. Leo nilitamani tubadilishane mawazo kidogo au nishare mawazo nanyi kidogo. Moja ya vitu ambavyo mimi navitazamia au moja ya vitu ambavyo mimi naviona kwenye ufugaji, na wewe pia unaweza ukatoa ushauri au ukatoa mtazamo na pia ukatoa ni kipi unachokiona katika ufugaji wako wa kuku. Leo nilitaka tuongee kuhusu faida za ufugaji kuku kibiashara. Ni watu wengi wanafuga kuku, na japo kuna watu wengi sana wako kwenye wimbi la ufugaji kuku kimazoea, ila leo nilitamani tuongelee faida za ufugaji kuku kibiashara. Mawazo yangu yanaweza kuwa tofauti kidogo na watu wengine au tofauti kidogo na wewe unayenisikiliza, kwa sababu mimi na fikra zingine na mawazo ambayo huenda kaya yanapishana na watu wengine. Moja ya faida ambazo mimi nitamani leo watu tuziongelee na tuone kama ni sahihi mimi nazozipata na wewe mfugaji mwingine ni kweli unazipata hizo. Faida ya kwanza ni ufugaji ni yani moja ya faraja ambayo mimi naipata ni kuona nafanya kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kufanya, watu wengi sana wanaamini wanaweza, kila mtu anatamani kufanya ufugaji. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho naona ni faida kwangu ni tayari ninafanya kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kufanya, ila hawajaanza kufanya kwa sababu moja, wamekatishwa tamaa au wanahofia kuanza kwa sababu wanaamini labda mambo ni magumu, na sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza kumkatisha mtu tamaa kutokana na changamoto na vitu anavyokutana navyo katika maisha. Faida nyingine ambayo mimi naiona ni kuwa na bidhaa ambayo watu inagusa maisha ya kila mtu, inagusa maisha ya kila Mtanzania, inagusa maisha ya watu wengi sana kwenye hii dunia. Kwa sababu mimi bidhaa ambayo naizalisha, nitazalisha vifaranga ambavyo itakuwa faida kubwa sana kwenye ufugaji wa kila mtu. Nitazalisha vifaranga ambavyo itakuwa vina uhitaji mkubwa sana kwenye maisha ya kila mtu, hasa kwa wale wafugaji. Kitu kingine ambacho mimi nakizalisha ni ninazalisha nyama ya kuku, ambao nyama ya kuku kwa upande mkubwa au upande mwingine ni kitu ambacho kina matumizi yake ni ya kila mtu, ni ya kila binadamu na kila mtu anahitaji. Kwa moja ya faraja nilionayo ni kwamba nazalisha bidhaa ambayo kila Mtanzania au kila mtu duniani anahitaji kuipata au anahitaji kuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ya kuona mimi napata faida kubwa, napata faraja kubwa kuwa na kwenye ufugaji wa kuku kibiashara. Faida nyingine ni kwamba naona nafanya kitu ambacho moyo wangu wenyewe unapenda, moyo unafurahi. Unajua hamna kitu kizuri sana kwenye maisha kama unafanya kazi ambayo wewe mwenyewe yani una furaha kuifanya. Unajua ufugaji ni kitu ambacho watu wengi wanapenda, na watu wengi wanapenda kuku, watu wengi wanapenda mifugo. Kwa hiyo mimi na furaha yangu ni kwamba nikiamka asubuhi nakuwa na imani, nakuwa na raha nikiona ile mifugo yangu. So ni moja ya faida ambayo mimi naiona ni kubwa sana naipata katika ufugaji. Sababu nyingine ni kwamba ufugaji unanizalishia pesa nyingi nyingi sana. Kama ufugaji unanizalishia pesa nyingi, japo zinaenda kwa hatua, sio kwamba mimi zinazalishia pesa nyingi na ni wafugaji wote ni hivyo, hapana. Ufugaji unazalisha pesa kutokana na hatua uliyoifikia, makosa uliyoyafanya ukayarekebisha, kwa sababu sijui kwenye biashara zingine, ila naongelea kwenye biashara ya ufugaji ni kwamba usikubali kufanya kosa ulilolifanya jana, usikubali kufanya kosa ambalo au faida uliyopata jana usiridhike nayo. Usione kwamba ni imetosha. Usione kwamba kosa ulilofanya jana ulirudie leo. Jambo baya au zuri ulilofanya jana usikubali kulirudia leo, liwe zuri au baya. Kama ulifanya jambo zuri jana, hebu leo jitahidi ufanye zuri zaidi. Na kama umefanya jambo zuri leo, kesho jitahidi ufanye jambo zuri zaidi. Usikubali kulirudia lile ulilofanya jana, hata kama ni zuri kiasi gani. Leo jitahidi ufanye zuri zaidi ya lile. Kwa faraja mojawapo ambayo mimi naipata ni kwamba ufugaji unanizalishia pesa.
Kitu kingine kuhusu ufugaji ambacho mimi nanufaika nacho na ninaona ni faida kubwa sana, ufugaji umenikutanisha na watu tofauti tofauti. Ufugaji umenikutanisha na watu wengi sana, watu kutoka mikoa mbalimbali, watu kutoka mataifa mbalimbali. Ufugaji ndio umenikutanisha nao. Kwa hiyo ni faraja kwangu sana kukutana na watu wapya ambao watanibadilishia mawazo, watanibadilishia fikra, watanibadilishia na mambo mengine ikiwemo uchumi. Kwa sababu mimi nilikutana na mtu mpya leo, hata kama hatanunua bidhaa kwangu, ila akaongea neno ambalo ni geni au ni jipya kwangu kuhusu ufugaji au kuhusu mambo mengine, na hesabu ni kwamba nimepata kitu kutoka kwake. Kwa hiyo moja ya faida ambayo mimi nimeipata kupitia ufugaji na nitaendelea kuipata ni ufugaji unanikutanisha na watu wapya, unanikutanisha na watu wengine ambao wananibadilishia fikra. Kwa hiyo huenda mimi nikawa na mtazamo tofauti au mtazamo ambao ni tofauti na wengine, ambao watu wengi wanafikiri tu moja ya faida ambayo unatakiwa kuipata ni kuwa na kupata pesa tu. Hapana, ni mambo mengi. Faraja nyingine nilionayo ni kutoa bidhaa ambayo inagusa watu wengi. Nikizalisha mayai, kuna watu mayai wanatumia kama tiba, kuna watu kile kiini cha yai cha ndani wanatumia kutengeneza mafuta ya nywele au wanatumia kutengeneza shampoo zile za kuoshea nywele. Kuna watu manyoya ya kuku wanayatumia kama urembo, mapambo yani. Kuna watu mbolea ile ya kuku ambayo mimi nazalisha wanaitumia kama ni mbolea kwa ajili ya mifugo, yani kwa ajili ya kilimo chao cha mboga mboga na mazao mengine. Kwa mimi faraja yangu kubwa ni kuona kwamba nagusa maisha ya Watanzania, nagusa maisha ya watu duniani kote. Na furaha yangu kubwa zaidi ni mimi kuwa mwalimu. Faraja yangu ni kwamba leo nimekaa na kufundisha wewe mwenyewe, hata kama hautopiga hatua kubwa kiasi gani, kile kidogo utakachokipata kupitia mimi nafarijika sana. Naona kwamba kuna watu ambao wanapiga hatua kupitia Mwalimu Group Limited. Kwa mimi leo nilitamani tushare hizo faida za ufugaji kuku kibiashara. Japo watu wengi wanafeli kwenye hilo neno la maslahi, yani swala la kiuchumi, swala la mapato. Faida zingine mtu anaweza kukuta unazipata, ila swala ambalo limeshindwa kukaa vizuri, limeshindwa kusetwa sehemu ambao ni matarajio ya kila mtu, ni swala la kiuchumi, ni swala la mapato. Ni mapato gani unayapata kupitia ufugaji wa kibiashara? Hapo ndio changamoto kubwa inapoanzia. Ukitaka ujue ni mapato gani ambayo unayapata kupitia ufugaji au unataka upate mapato gani kupitia ufugaji, kwanza kabisa ni wewe umeshawishika vipi kuingia kwenye ufugaji. Ukishajua kwamba mimi nimeshawishika kuingia kwenye ufugaji kutokana nimeona labda kuna mtu fulani anafanya mayai, anazalisha mayai, anauza, au mtu anafuga kuku wa nyama, anauza nyama ya kuku. Hiyo ukishajua kwamba ni hivyo ni moja ya kitu ambacho unachokihitaji wewe, hebu jitahidi ujifunze kimoja kati ya hivyo. Kwamba mfano wa mimi nilijifunza awali ni nizalishe kuku wa nyama, watu wanufaike na nyama. Kwa hiyo nikamjua kuku wa nyama kiundani, nikajua aina ya kuku wa nyama tofauti tofauti, nikamjua kuku wa nyama kiundani zaidi. Baada ya kumjua nikaanza kufuga, ikawa ni rahisi sana kwa sababu nimejua mambo mengi kuhusu ufugaji wa kuku wa nyama, nimejua mambo mengi kuhusu mifugo tofauti tofauti inayohusiana na kuku wa nyama. Kwa hiyo nilichokifanya, nilizama in deep kumjua huyu kuku wa nyama aina moja baada ya nyingine. Baada ya hapo nikafanya kwa manufaa makubwa sana. Sina maana kwamba sikukutana na changamoto, hapana. Changamoto kwenye ufugaji zipo, ila ninachosema ni kwamba inatakiwa ujue changamoto kiundani ili uweze kuzitatua. Na kama unahitaji kujifunza kuhusu kuku wa mayai, inatakiwa wajue aina za kuku wa mayai. Ukishajua aina za kuku wa mayai, utajifunza moja baada ya nyingine. Ukishajifunza moja baada ya nyingine, utachagua ambayo wewe unaona ni sahihi kuondoka nayo. Kwa hiyo changamoto ya watu wengi wanaopitia kwenye ufugaji ambao wanakosa maslahi, wanakosa kipato, ni kwa sababu hawajachagua target sahihi ya wao kufanya. Ni kwamba kila kitu anachoona kwenye ufugaji yeye anatamani kufanya. Hapana, inatakiwa uwe na target kwenye ufugaji wako na ujifunze vitu vya ndani zaidi kwenye huo ufugaji ambao unataka kufanya.
Kama unataka kufanya kuku wa mayai, hebu jua aina za kuku wa mayai, mfano layers, ujue labda Bovans Brown, wale kuku wekundu, ujue chotara gani anafanya vizuri, ujue kwamba ni kuku gani anafanya vizuri sokoni, ujue ni mayai gani ambayo anafanya vizuri sokoni, ujue changamoto za kuku mmoja baada ya mwingine, ili uone ni zipi wewe utaweza kukabiliana nazo, kuliko kuingia kwenye ufugaji tu kwa sababu kuna mtu fulani ameingia kwenye ufugaji akafanikiwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kubadilishana mawazo. Leo nimekuja na ile wazo langu kwamba ni faida gani unazipata ukifuga kuku kibiashara. Mimi nimeelezea zangu, wewe unaweza ukaelezea zako, na pia unaweza ukaelezea changamoto pia, tukajaribu kuzijadili ili tubadilishane mawazo kila siku ili tuweze kupata manufaa wote katika ufugaji. Kumbuka, ufugaji wa kuku ni ajira kama ajira zingine, na ni ajira kubwa sana kwa sababu unagusa maisha ya watu wengi. Hapa ni Mwalimu Group Limited, tutaendelea kubadilishana mawazo, ila pia usiwaze kabisa kuhusu upatikanaji wa vifaa vya mifugo, usiwaze kabisa kuhusu upatikanaji wa vifaa vya ufugaji vya kisasa kama incubator, cage na vifaa vingine. Mimi nitakusaidia upatikanaji wake kwa bei rahisi na vifaa bora kabisa. Tupo Dar es Salaam Goba njia 4. Kwa ushauri zaidi piga simu namba 0676176742. Karibuni sana. Tupo pamoja, tutaendelea kushauriana, tutaendelea kubadilishana mawazo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asanteni.